Nimesikia hapa kwa masikitiko makubwa mnazungumzia yanayosemwa kwa mwenyekiti wenu, anavyosemwa, anavyoshambuliwa, anavyoambiwa. Sasa ombi langu kwenu ni kusimama imara. Ukweli mnaujua, ukweli mnaujua. Mdomo wa mwenyekiti mmoja kujibu hoja zile hautoshelezi. Na pengine mwenyekiti, wakati hayo mambo yanatoka, niko kwenye majukumu mengine na mambo mengine. Msimame tu mjibu, ndugu zangu, mnahofia nini? Msimame tu mjibu, hakuna cha kuhofia hapa. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambieni kweli ameua nguvu hasi ya upinzani. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambie kweli ameua njia zote za kuzidisha umaskini ndani ya nchi hii na amekuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeua yale mambo hasi ya kuturudisha nyuma kiuchumi na tumekuza huko. Mkiambiwa mwenyekiti na rais wenu muuaji, waambie ni kweli ameua giza lililokuwa limegubika Tanzania, na kwamba sasa Tanzania katika kiwango cha kimataifa inang'ara. Hayo ndio niliyoua rais wenu na mwenyekiti wenu. Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa ndugu zangu, simameni tu mjibu, simameni tu mjibu. Mkiona hivyo, nataka niwaambie, sisi wote ni wazazi hapa. Toto lako likija limeshakuudhi, hasa wa kiume, unataka kumtandika, anatoka mbio. Akitoka mbio humpati, kesha kushinda, si ndio? Unabakia nini? Nyoli tizame vile, pumbavu, huna adabu, pepe pepe. Ndio yanayotokea ndugu zangu, ndio yanayotokea. Hawa watu hawana pa kushika. Kwa sasa lililobakia, muoneni yule mwana kadhaa wa kadhaa. Sasa mwana kadhaa kadhaa na ndugu zake, jibuni tu. Nimesikia hapa kwa masikitiko makubwa mnazungumzia yanayosemwa kwa mwenyekiti wenu, anavyosemwa, anavyoshambuliwa, anavyoambiwa. Sasa ombi langu kwenu ni kusimama imara. Ukweli mnaujua, ukweli mnaujua. Mdomo wa mwenyekiti mmoja kujibu hoja zile hautoshelezi. Na pengine mwenyekiti, wakati hayo mambo yanatoka, niko kwenye majukumu mengine na mambo mengine. Msimame tu mjibu, ndugu zangu, mnahofia nini? Msimame tu mjibu, hakuna cha kuhofia hapa. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambieni kweli ameua nguvu hasi ya upinzani. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambie kweli ameua njia zote za kuzidisha umaskini ndani ya nchi hii na amekuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeua yale mambo hasi ya kuturudisha nyuma kiuchumi na tumekuza huko.
Mkiambiwa mwenyekiti na rais wenu muuaji, waambie ni kweli ameua giza lililokuwa limegubika Tanzania, na kwamba sasa Tanzania katika kiwango cha kimataifa inang'ara. Hayo ndio niliyoua rais wenu na mwenyekiti wenu. Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa ndugu zangu, simameni tu mjibu, simameni tu mjibu. Mkiona hivyo, nataka niwaambie, sisi wote ni wazazi hapa. Toto lako likija limeshakuudhi, hasa wa kiume, unataka kumtandika, anatoka mbio. Akitoka mbio humpati, kisha kushinda, si ndio? Unabakia nini? Nyoli tizame vile, pumbavu, huna adabu, pepe pepe. Ndio yanayotokea ndugu zangu, ndio yanayotokea. Hawa watu hawana pa kushika. Kwa sasa lililobakia, muoneni yule mwana kadhaa wa kadhaa. Sasa mwana kadhaa kadhaa na ndugu zake, jibuni tu.